Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji? Kama ndo mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele pata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bwana, bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima naweza kukuandalia kuhusiana na issue nzito ya Harmonize. Bwana Harmonize ameweza kukinukisha kinoma noma kule nchini Kongo, ambapo bwana aliweza kufanya show moja hatari sana, ambapo bwana kila Harmonize alipokuwa akipita walikuwa wanazidi kumpa heshima. Hiyo ni respect. Tunaweza kusema kwamba hakuna msanii bwana kutoka nchini Tanzania ambaye ameweza kupata mapokezi makubwa kama Harmonize. Tumeweza kushuhudia mapokezi kama Harmonize yakivunja rekodi East Africa. Yani hakuna msanii ambaye ameweza kuingia pale nchini Kongo East Africa akawa na mapokezi makubwa kama hayo. Licha ya Diamondplatnumz kwa naye alikuwa na mapokezi makubwa, lakini ya Harmonize yamekuwa ni too much, yani ameweza kuvunja rekodi. Sasa Harmonize bwana baada ya kuweza kufanya lile ameweza kuitua nchini Tanzania bwana, na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wameweza kumpokea Harmonize baada ya kuweza kutua nchini Tanzania na akidai kwamba anaingia location basi kwenda kushuti ngoma yake ya Deka featuring ambayo ameweza kushirikisha wasanii. Nazungumzia kundi ambayo anafanya poa sana for this time, nazungumzia Mabantu. Sasa bwana, ngoma hii hapo anakuambia yupo location na akiwa bwana ameweka wazi kwamba director atakuwa ni director Kenny. Sasa mapokezi ya Harmonize yamekuwa ni makubwa sana pia baada ya kuingia nchini Tanzania, ambapo bwana maelfu ya watu wameweza kujitokeza kuweza kumpokea Harmonize na kuweza kumpongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya kule DRC Congo, ambapo bwana walikuwa wanamfuatilia moja kwa moja kwa matukio yote ambayo alikuwa akiyafanya Harmonize, na kuweza kuona ukubwa wake na uzito wake na umuhimu wa Harmonize kama msanii wao ambapo wanamfuatilia kwa sana. Harmonize kwa sasa hivi anaipeperusha vyema bendera nchini Tanzania kutokana na kile ambacho anakifanya kila kukicha kimataifa na kimataifa. Sasa nini mtazamo wako? Drop maoni sehemu ya section, ambia na mtazamo gani, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.